Jaji Mkuu Martha Koome ameitetea idara ya mahakama akisema kuwa hakuna maelewano yoyote kati yake na serikali kuu au na idara ya mahakama kama alivyotangaza Rais William Ruto wikendi iliyopita. Msimamo wa Koome ukifuatia matamshi ya rais alipokuwa Bomet kuwa wamekubaliana na mahakama kuhusu ushuru wa nyumba za bei nafuu. Haya yanajiri huku Mahakama Kuu ikidinda kusitisha utekelezaji wa sheria mpya ya nyumba za nafuu, kama Seth Olale anavyotuarifu sasa.
Saa 24 baada ya Mahakama Kuu kukataa kutoa amri ya kusitisha utekelezaji wa sheria mpya ya nyumba za bei nafuu, Jaji Mkuu Martha Koome amekana kwamba kuna maelewano kati ya serikali kuu na idara ya mahakama kuhusu sheria hiyo.
So the creation of the court is what?
Akitofautiana na matamshi ya Rais William Ruto Jumamosi iliyopita kwenye ziara yake huko Bomet.
Judiciary is not in any capacity able to enter into any agreement with the executive, especially in a matter that is before court. The judiciary was not a party in that cause.
Jaji Koome ambaye alizungumza mjini Naivasha kwenye kongamano maalum la majaji wa mahakama ya mazingira amesema matamshi ya rais kuhusu ushirikiano kati ya mahakama na serikali kuu ilieleweka visivyo.
I am a judge. I'm not a communication expert, but all I could say or deduce from that conversation is that it was taken out of context or there was misinterpretation.
Katika uamuzi wake, Jaji Chacha Mwita alitoa amri kwa pande zote kwenye kesi inayopinga sheria mpya ya nyumba za bei nafuu kuwasilisha maombi yao chini ya siku 21 kabla ya kesi hiyo kutajwa rasmi tarehe 16 mwezi Mei. Seth Olale, Runinga ya Citizen.